Pamba timu ya kijiji. Uliangalia Pamba Day? Uliona wanavyoingia wale na machifu wao?
Ndio.
Nakwambia Pamba timu ya kijiji unataka tena.
Sasa machifu mbona wameshindwa kuwasaidia kwenye mechi hizi?
Wale machifu wamewekwa kwa ajili ya mechi kubwa, wapige hela. Chukua hiyo.
Bana, si walikuja hapa wakala chuma nne.
Si pale kwao hawa nao wao wajui nasi ndio wao wao. Sikuwa na kamati yao ya wazee hawa nao ndio maana wale kule machifu, lakini wale machifu wakishakuwa kwao.
Ah bana.
In fact tupo ugenini.
Ndio.
Itabidi Simba tuwe waangalizi sana kwa sababu Pamba hapo kwao, na kama walivyosema hapo wamewekewa hela tena nzuri, na ukizingatia walivyoona picha ya Tabora wamefanyiwa mpaka sherehe kisa kumfunga huyu mgonjwa. Kwa na wao watakuwa motivated kutokana na vile vitu, atuenda kucheza na Simba. Sisi tukifanya kitu fulani tukapata matokeo fulani, na sisi tutaenda mjini, lakini bahati mbaya no way out, anakufa. Alafu wazee wa kijiji wote wanakuwa wanaweka nguvu zao pale kwenye hiyo timu. Kwa nadhani ushaelewa. Mimi niongee ile timu ya kijiji nimemaliza.
Hiyo kodi mbona unaificha bana? Hebu tuambie. Hebu kwanza Yuzo turudi kwa Pamba. Pamba bana sio wanyonge wakicheza na Simba na nao washawahi kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Mwaka gani?
Miaka yote 90 wana historia yao.
Yaani mwaka ambao ligi alionyeshwa kwenye TV.
Bana, lakini si ligi kuu.
Yaani mwaka ambao bingwa anapewa shilingi 30,000 kombe la kuku. Yaani ndio hivyo tu basi, zilikuwa timu zinashiriki, lakini hatuwezi tukasema kwamba Pamba amechukua kipindi ambacho kulikuwa kuna ushindani. Angalau ungeniambia Mtibwa anachukua kombe ningekujibu ndio. Lakini in fact tupo ugenini.
Ndio.
Itabidi Simba tuwe waangalizi sana kwa sababu Pamba hapo kwao, na kama walivyosema hapo wamewekewa hela tena nzuri, na ukizingatia walivyoona picha ya Tabora wamefanyiwa mpaka sherehe kisa kumfunga huyu mgonjwa. Kwa na wao watakuwa motivated kutokana na vile vitu, atuenda kucheza na Simba. Sisi tukifanya kitu fulani tukapata matokeo fulani, na sisi tutaenda mjini, lakini bahati mbaya no way out, anakufa tu. Japo kuwepo kwao, unajua maandalizi atafanya mengi zaidi kwa kuwepo kwao, lakini mimi Simba nipo kote kote kama maji. Usiponikuta huku utanikuta bafuni, usiponikuta bafuni utanikuta kwenye chupa, usiponikuta huku kwenye chai, kwenye chai, kwenye ubwawa, yani kila sehemu. So Mwanza, so Kigoma, so wapi, mimi Simba utanikuta. Kwao wacheze vizuri, na najua wana wachezaji wazuri, wana yule kipa wao yule, of course kipa Pamba ni mzuri, nimeona mara kadhaa anaitwa kwenye timu ya taifa. George Mpole nadhani tulimuona anavyokuwa top scorer. Kwa of course Pamba ana wachezaji wazuri, uongozi wao unajitahidi kuwa mzuri, japokuwa kuna sehemu wanajigonga gonga.
Kwa nini wanajigonga gonga wapi hapo?
Hujui?
Sasa useme watu wajue babu.
Unajua Pamba ni timu ya kijijini. Yaani sasa wewe unaenda kijijini kwako unaanzisha timu yako, alafu wazee wa kijiji wote wanakuwa wanaweka nguvu zao pale kwenye hiyo timu.
Ndio.
Kwa nadhani ushaelewa. Mimi niongee ile timu ya kijiji nimemaliza.
Hiyo kodi mbona unaificha bana? Hebu tuambie.
Pamba timu ya kijiji. Uliangalia Pamba Day? Uliona wanavyoingia wale na machifu wao?
Ndio.
Nakwambia Pamba timu ya kijiji unataka tena.
Sasa machifu mbona wameshindwa kuwasaidia kwenye mechi hizi?
Wale machifu wamewekwa kwa ajili ya mechi kubwa, wapige hela. Chukua hiyo.
Bana, si walikuja hapa wakala chuma nne.
Si pale kwao hawa nao wao wajui nasi ndio wao wao. Sikuwa na kamati yao ya wazee hawa nao ndio maana wale kule machifu, lakini wale machifu wakishakuwa kwao.
Ah bana.
Sema tu ndio hivyo, kesho anacheza mnyama. Wangekuwa wanacheza huyu mgonjwa akatoka pu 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 kule anakutana na machifu pu.
Ndio. Ndio.
Ngoma imeisha. La ndo angepotea. Yaani sikufiche game ya kesho. So nikishinda nashinda. Naongeza alama 3, nakuwa na pointi 28. Yeye ndugu yangu akija kucheza ata draw. Atakuwa na alama 20 ngapi? 25, nitakuwa nishamzidi. Kwa hiyo itakuwa basi na alama 3 mimi nifikie.
Ndio.
Na hapo hajacheza na mimi mara ya pili, hajacheza na mdogo wangu huyo.
Kwa familia mnakutana kumchangia mtu.
Sina familia mimi.
Si mdogo wako huyo.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Ndio.
Ubaya ubwela. Yaani kesho au mpaka nikwambie dakika ngapi tunashinda, dakika ngapi tunashinda, dakika ngapi.
Bana, hiyo tuiache iwe ni kodi, lakini nataka kufahamu Yusuf kutoka kwako. Ni kitu gani ambacho umekimisi wakati huu wa mapumziko ya kimataifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba ama kwa wachezaji, umemisi kitu gani yani ambacho yani kipindi hiki ulikuwa unaona kwamba kuna vitu kama hivi haviko sawa kwenye mpira yani
Debora Fernandes Mavambo. Midfield ya boli. Yaani kila siku nimekuwa nikiwaambia jamaa zangu toka Tanzania tunapata uhuru, tumebahatika kuwa na viungo wachache sana akiwemo Haruna Niyonzima. Badala yake ni huyu hapa Debora Fernandes Mavambo. Yaani tutamisi sana kama huyu Debora atawahi kuondoka Tanzania. Kwa sababu sasa hivi kashajitengeneza, kuna timu zinamtaka au hujui.
haujui?
Haaland kalilia anataka kucheza na Debora. Haaland wakina Yamal kule Barcelona wanataka kucheza na Debora. Kwa of course nimemisi pila la Simba, nimemisi Fadlu Ball wacheze nione kafikia phase ya ngapi, nimuone watachezaje. Pia nimemisi kashikashi za marefa wetu. Sababu refa tuta ili mazali kashaangaliwa mfukoni, huyo anaondoka. Kwa hiyo nimemisi vitu kama hivyo. Kubwa zaidi nimemisi kumuona mnyama akiwa uwanjani, hilo ndo kubwa. Tukishangilia kwenye vibendera huko. Jean Charles Ahoua kwake Lionel Mbida Ateba, Debora Fernandes Mavambo. La tatu.
Matatu.
Nimemisi sana hivyo vitu hivyo. Hapa kampa tena Kamala, Sisha Balala, Kapombe, nani Chemaloni, Hamza Kapona. Hivi kwa nini wasitupe kombe? Hivi hamna kamati ambayo mkipeleka maombi ya haraka haraka sinaonekana?
Mechi 10 hizi, yani mechi 10 tu upewe kombe.
Haya sasa, usinipe kombe utampa nani?
Kwani kuna timu ngapi?
16 utampa nani?
Sasa angalia mwingine mmoja.
Ananifuatia mimi kafunga game ngapi? Kafunga game ngapi?
Kafungwa moja.
Game moja.
Mbili mbili, kafungwa mbili.
Wewe mwenyewe nini?
Ndio.
Au wewe upo kule? Ongea vitu vya wazi vinavyo.
Kafungwa goli, kafungwa mechi mbili.
Kadraw ngapi?
Hana draw.
Mimi nimefungua game ngapi?
Amefungwa moja.
Nimedraw ngapi?
Moja.
Nipo nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Haya, fanya comparison ya kikosi chetu, management yetu na anayetufuatia. Sehemu gani ambayo wanatufikia? Labda kusema haya sawa, leo kwa mfano imetokea shida, matukio itabidi tukae mezani tupange haya huku na huku na huku ili tupate matukio mezani. Unaona sehemu gani ambayo wale mimi wamenizidi? Striker wao hana hata goli moja mechi 10. Ana goli moja, ana assist, ana on target, ana off target 10. Na mastriker watatu. Mastriker zangu wote wana magoli mawili kwenda juu. Mashaka hajacheza mechi nyingi lakini amejionyesha na goli 2. Ateba, nani mwingine?
Mkwala.
Mukwala ana goli na assist.
Ndio.
Wanasema wana namba 10 wangapi sijui wazee wangapi wale watano sita wale wazee wote namba 10. Hamna mwenye nahisi mmoja ndo ana goli ngapi? Sijui tatu, sijui moja ana goli moja assist 3. Lakini mimi namba 10 yangu kijana mdogo ana goli 5 assist 4. Pre top scorer, mfungaji bora wa pili. Kesho anafunga goli 2, anakuwa juu, anaongeza assist, anazidi kwa top kwenye assist. Nakwambia mimi ndo kitu kipo hivyo. Aya, mwangalie mchezaji wangu mwingine kwa Wesu, ana goli na ana assist.
Na ana assist.
Chasambi kesho anaingia kambani na yeye. Ila nitafurahi sana kesho na Karabaka naye acheze. Nitafurahi. Tu unajua tuna wachezaji yani kiasi kwamba huyu akicheza akitoka, ndio maana kocha anakuwa na uhuru. Bwana viongozi bwana, hii mechi ya nini, na tungekuwa tuna mechi nyingine leo kesho tunaenda kucheza kimataifa tungecheza, kwa sababu tuna wachezaji wengi wa kucheza nao.
Ndio. Sawa sawa.
Kagoma anafanya mazoezi mepesi, nadhani kwenye mechi ya pili ya kimataifa ama baada ya mechi ya kesho ya Pamba ya ligi nyingine atakuwepo. Salamu tu ziwafikie ndugu zetu na watu wengine. Tarehe 15 Kibawasila anacheza.